Muondoke kwa jina la Yesu. The spirit of snake, I cut you down in the mighty name of Jesus. Every spirit of struggling in your life, every spirit of struggling in your life, every spirit of struggling, every spirit of darkness, get out in the mighty name of Jesus. Get out in the mighty name of Jesus. Get out in the mighty name of Jesus. Get out. The spirit of snake, coil yourself and go. The spirit of snake, coil yourself and go. Go! The spirit of snake, get out from this body. All the way you come from Uganda, you're coming to Kenya to serve. You never serve again. It's my time to tell every spirit of darkness to get out of your body. Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! The spirit of snake, come out. In the mighty name of Jesus, I demolish your kingdom. In the mighty name of Jesus, I demolish your kingdom. In the mighty name of Jesus. Shout and go now. Shout and go now. Shout and go. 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 You go where you come from. The power of the Holy Spirit. Every spirit of darkness is my time to get you out from this, the body of this. In the mighty name of Jesus. It's my time I have come to work. I'm in the work now. I'm doing the work of God. I'm doing this for 60 days. I'm doing deliverance for 60 days. I do deliverance for 6 days. I heal people for 60 days. And the seventh day, I go to rest. Hallelujah. I do this work from today until Friday evening. And on Saturday is my day to rest. Hallelujah. On Saturday, I never do the deliverance. But on Saturday, I came here to teach. Can you show me hallelujah? On Saturday, I come to teach. I cannot be the way you think because God gave me power. In our ministry, in the seventh day, in the harvest time, Church of God, seventh day, we do deliverance. We heal this. We do this in the mighty name of God. We respect the power of God. The angel of God spoke unto me that Apostle Geoffrey, whatever you are doing, you are doing a great job in Kenya. I will do it. I will do it in the mighty name of Jesus. On Sunday is not my day to rest. On Sunday is my day to work. On Sunday is the day to make the choir members in the church. On Sunday is the day that I chase the demonic power in the ministry. On Sunday is the day every demon they will shout and go. Every Sunday is my time. Every demonic power, you sound and you go. But remember, the Bible says, don't break my commandment. Respect the day of the church. I worship my Lord on Saturday. On Sunday, I come to rejoice. On Sunday, I come to roll the stone from the grave. On Sunday, I come to roll the stone from the grave of Jesus. On Sunday, I come to roll the stone. But I'm not a worship on Sunday. No. I rest on Saturday. Jesus, he was rested on Saturday morning. On Sunday morning, those women, they went to the grave and they found the stone is rolled away. And when I come on this morning, I have come to roll the stone away from you in the mighty name of Jesus. I have come to roll the stone of your problem. I have come to roll the stone of your sickness. I have come to roll the stone in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I have come to roll Set you free. Can you shout big amen? It doesn't matter when they speak about me. It doesn't matter how they are talking about me. There's some people talking your destiny because God is using Apostle Geoffrey. So they are using somebody to break my destiny. Usifike kwa Apostle Geoffrey akusaidie, atatuma wafuasi wa kuvunja moyo. Usiende kwa mtume Geoffrey. Kuna watu Satani anawatumia wakati Geoffrey nitakusaidia, anatuma shetani na kuingia kwa akili. Akishawatuma wanakuambia ubaya wa Geoffrey, unaanza kusema na nilikuwa nimejipanga kwenda kwa hiyo pastor, kumbe anaongelewa vibaya hivyo, hata siendi. Ana block your destiny. Ana block your destiny. Ana block your destiny. Can you show me amen? Can you show me amen? I wake up very early in the morning to come and to roll the stone of your problem. Ninaamuka asubuhi kupingilisha jiwe la mashida, jiwe la mateso, jiwe la mahangaiko, jiwe la malio, jiwe la kulialia litoke kwa jina la Yesu. Epuka watu wanaokuambia ubaya wa Geoffrey, epuka watu wanaokuambia ubaya wangu. Wanaokuambia ubaya wangu ni wale hawataki ufanikiwe. Wakati Herode alipoona nyota imewaka, Herode alisema watoto wa kwanza wauawe. Hawa watu hawana utofauti na yule Herode, wanapanga vile watakuangamiza. Wakati wanajua Geoffrey atakuinua, wanatuma watu ili wamharibie Geoffrey jina, ili usiweze kufika karibu na Geoffrey. Wakati unaenda Geoffrey akusaidie, wanakuambia ubaya wa Geoffrey. Yani umesema ubaya wangu kwa wanadamu, hamjui Mungu ananitumia. Nakwambia kuanzia leo, Yesu anayenitumia aende awasaidie. Yesu alinituma hospitali, aende awasaidie. Can you shout hallelujah? Yesu aliyenituma kwa wazimu si awasaidie jameni. Yesu aliyenituma kufufua Mama Lucy si awasaidie jameni. Yesu aliyenituma nikaombea wazimu si awasaidie jameni. Yesu aliyenituma Mukuru kwa Njenga si awasaidie jameni. Yesu aliyeniweka hapa si awasaidie jameni. Natabiri siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kuna watu wataniita na sitakosa kwenda. Kuna watu wataniita kwa mikutano yao, siwezi nikakosa. Wakati mimi nakwambia ni ukweli. Kuna wengine wananiita sikuji, lakini nakwambia leo, rafiki atakayeniita niende kwa vitu zake, mkutano zake, mimi dada Veni Kerubo akiniita nitakwenda mapema. Mawadhi akiniita nitaenda mapema, maana wakati nilimhitaji Mawadhi alikuja, wakati nilimhitaji Veni alikuja. Na kama kuna mwingine aliapologize pia anaweza kuja kwako, lakini kama unajua huku apologize au kusema ukasema sikusikia, ulisikia lakini ukaignore. Nataka nikwambie leo, Yesu aliyenituma akanituma kwako, wacha niinue kwa jina la Yesu. Anayekamata anga yako iachilie, anayekamata watoto wako waachilie. Ninaombea watoto wenu wote, naombea watoto walio Gulf, naombea watoto walio Lebanon, naombea watoto walio Dubai, naombea watoto walio Iraki, naombea watoto walio baharini, naombea watoto walio Saudi Arabia, naombea watoto wote walio Warabuni. Wacha damu ya Yesu iwatawale leo, wacha Yesu awaonekanie leo, wacha neema ya Bwana ionekane leo. Kama walikamata anga yako ikapate kuachiliwa, kama walikamata anga yako ikapate kuachiliwa. Kama kuna mtu alituma mabaya kwako, hiyo mabaya ikapate kushindwa, hiyo mabaya ikapate kuondoka. In the mighty name of wanaoniharibia jina, furahia, lakini ujue wewe ni blocker wa kublock kwa mtu anataka kubarikiwa. Karibu amen. Nimekuja kupingilisha jiwe la umaskini. Nimekuja kupingilisha jiwe la umaskini kwako. Nimekuja kupingilisha jiwe la mateso. Nimekuja kupingilisha jiwe la kulia. Nimekuja kupingilisha jiwe la ukora ukora. Mimi natumika na Mungu na hujawahi ponya. Mimi natumika na Mungu na hujawahi inua. Let people celebrate mambo yako mazuri yanapotendeka. I wanna block your destiny, my God is with them. I wanna block baraka zako, my God is with them. I respect Evangelist Ezekiel. What Evangelist Ezekiel has done is a great job. Evangelist Ezekiel, wherever you are, I respect you. I respect your anointing. Evangelist Ezekiel, Nimeona wakibeba vyuma wakiwekelea chini, hata kama ni za uongo, mimi niliona. And God spoke unto me one day. I saw that I'm eating with Ezekiel in one temple, and God told me, this is your brother. I asked myself question, why is my brother? I saw Evangelist Ezekiel. We are eating together. And Ezekiel told me, I'm in a some problem. I told him, God is be with you. Evangelist Ezekiel, in my dream, when I was in a dream, I saw Evangelist Ezekiel. If I'm lying, God kill me. If I'm lying, God kill me. If I'm lying, God kill me. I saw Evangelist Ezekiel doing a great job in Kenya, but pastors in Kenya, they don't love him. Pastors in Kenya, they have jealous about Evangelist Ezekiel. Why are you jealousy? And that man is doing a great job in the ministry. Why are you jealous about Evangelist Ezekiel? I saw Evangelist Ezekiel in white clothes when I went. I saw Evangelist Ezekiel. I myself, I saw Evangelist Ezekiel, I myself, in my dream and in my prophecy. And God spoke unto me. And God told me, it's your time. Pray, I will lift you. Pray, I will show you. And it's my time. Even if I can get out from Mukuru kwa Njenga, I will not leave the grace of God. Even if I get out from Mukuru kwa Njenga, the power of God will follow me. That's the time I'm telling you this. Kesho takuwa na mambo na mikutano. Kesho, kuanzia kesho mikutano, mikutano, mikutano mpaka Sunday. Tumepata kiwanja. I think God is going to be with us. Mpaka Sunday nimeanza pambasuko. Niko na kitu kinaitwa pambasuko katika maisha yangu na 700. Pambasuko katika maisha yangu na 1000. Pambasuko katika maisha yangu na 1000. Na hiyo pambasuko nimeweka, hata wewe ukiwa hapa, enda uambie Mungu, nataka pambasuke na mimi. Pambasuko na 1000. Tujenge kiwanja ya Mungu. Amen. Tujenge ibada safi. Ngapi anasema naenda kupambasuka na mimi na 1000 yangu? Ukipambasuka na 1000, amini Mungu. Mungu aliniambia enda useme pambazuka na 1000 la kanisa, na kanisa langu litainuka. Na utaona vile Mungu anatenda. Unaenda kupambazukiwa. Mimi nataka uende uandike mahali pambazuka na mimi na 1000. Na hiyo 1000 uigusishe meko ya nyumba yako. Meko ile gasi unatumia. Gusa hiyo 1000 pande na pande na pande. Take to your phone. Sema pambazuko. Na sijui kwa nini Mungu akaniambia hivyo. Unachukua 1000. Hata kama wewe ni mwanaume, sio kwa nyumba. Hiyo 1000 igusishe meko ya kwanza, meko ya pili, meko ya tatu. Si ni meko ni tatu? Ni blessing. Naweka 1000. Kwa simu tu. Ile namba ya 99. Na uniambia apostle, I want Mungu apambazuke na mimi. Walai, ngojea mpaka mwezi wa 7. Kama hujapambazukiwa hata wewe ni mchawi. Kama hujapambazukiwa hata wewe ni mchawi. Ndio unaroga kanisa la Bwana. Ndio unajiroga mwenyewe. Sema pambazuka na mimi. Sema pambazuka na 1000 kwa maisha yangu. Pambazuka na meko 3 kwa maisha yangu. Pambazuka na meko 3 kwa maisha yangu. Leta huyo mtoto nimwombee. Kanayo niombee huyo mtoto. Na huko umeambiwa ulete mtoto. Huyu msichana alikuja hapa kama hana mtoto, alikuwa analia, anataka kuzaa. Kamwambia nitakuombea kama mtu kakupea mimba na kakuoe. Njoo hapa. Kuja na huyo mwingine, mbebe mtoto. Wacha kuja atoa ushuhuda, alafu hapo ni pambazuko na 1000. Kanisa pengine huyo alikuwa anataka kata simu. Simama hapa. Toa ushuhuda kwanza, alafu niombee mtoto na mnipe zawadi ya mtoto. Panda hapa. Wewe si wewe nasonga huko. Wewe si mwenye mtoto.
Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe again.
Nilikuwa nawamisi sana. Nilikuwa naomba Mungu anisaidie siku moja ni wajoin, lakini siku ya Mungu imefika.
Amen.
Nilikuwa nahangaika.
Ulikuwa ulisema hujaipata mtoto. Hebu tuelezee mastori vile ulikuja hapa kwetu.
Nilikuja hapa, nilihangaika sana nikitafuta kanisa, lakini wakati nilifika hapa Mungu akaniambia nimefika mahali kuna stahili. Na hapa ndipo niliomba Mungu na nikapata Bwana. Na after Bwana nikahangaika na mtoto. Nikipata mtoto nikafungwa, na hapa ndipo nilisaidika. Huyu ndio babangu mama.
Amen. Lakini nimwambie kitu. Wale wa karibu na wewe watakuwa block your destiny. Watakuambia ubaya wangu uone ubaya wangu. Ukishaona ubaya wangu, the grace of God inamuondoka. Ah, hata hiyo pastor. Hata mimi nimemchukia tu kwa sababu nimesikia story yake. Kuna watu wanatumika na Satan to block your destiny. Let them leave you alone. Hata kama mimi niko hivi, Mungu alinipa nyota kubwa sana, hauna. So nimekubariki kwa jina la Yesu. Piga magoti. Haya, kabla ajifungue aliteseka. Mtoto alipitisha masiku ngapi? Maana ndiye ajua alikuwa amefungwa. Alifika siku ya kuzaa. Ulikuwa ujifungue mwezi gani na ukajifungua mwezi gani? Hebu tuambie hizo.
Nilikuwa nastahili kujifungua mwezi wa 11 date 12 ama 14. Nikapitisha nikakuja date 9 mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Alikuwa ameandikiwa date 12. Ikaruka mpaka December date 9. Na yote ni kwa maombi. Ukaenda operation. Ukaenda operation.
Nikaenda operation Pumwani.
Sasa hapo ndipo mtoto amechoka kwa tumbo. Kamwambia kubali operation sasa. Maana tuling'ang'ana naye hapa. Msichana alikuwa amejisimamisha. Yeye alikuwa na mambo za kwake polepole, lakini Mungu leo amembariki. Tuseme amen. Piga magoti chini. Pande ya chini, alafu nipewe mtoto. Baba, katika jina la Yesu, mtoto anaitwa nani?
Yes, Mama.
Joyce Mumo, namweka mikononi mwako. Baba, msinue mtakaze. Nimemfanya dedication mtoto huyo awe kwa madhabahu. Mama amemleta kwa madhabahu, nami nimempeana kwa mama na kwa baba. Mtoto awe salama kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Okay, mbarikiwe sana. Kata hizo simu.